Nafasi ya kusimama katika ibada ya leo, nilikuwa namuuliza Bwana, nitasema nini kwa watu wako katika ibada hii maalum? Mwambie jirani yako, ibada maalum ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niko katika maombi, lilipita neno moja tu moyoni mwangu na ikabidi nianze kulifuatilia. Kwa nini nimeambiwa hili neno na lina maana gani na nataka niseme nini kwa watu wake? Wakati niko kwenye maombi, nilisikia neno Ebeneza. Haleluya! Neno Ebeneza lilipita moyoni mwangu kwa nguvu sana, alafu nikaanza kufuatilia Ebeneza nini maana yake. Nikajua Ebeneza ni hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaandika Ebeneza hapo ukaweka bracket ukaandika hata sasa Bwana ametusaidia. Ndilo kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ambacho nimesukumwa kufundisha, na Roho Mungu anataka kufundishe kitu kupitia somo hilo au kichwa cha ujumbe ambacho nimepewa, Ebeneza au hata sasa Bwana ametusaidia. Wangapi wanasema Bwana ametusaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninafuatilia neno nikalikuta lipo kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo nimeyapata wakati ninapewa ujumbe huu. Wakati na tafakari maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Samueli, Mungu aliachilia ufunuo huo ndani yake, nikawa najaribu kufuatilia nini kilichompelekea Samueli anazungumza maneno haya au Samueli anapewa ufunuo huu. Ni kitu gani ambacho kilipelekea anapelekwa katika haya maneno? Kwa sababu haya maneno ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia si maneno ambayo mtu anaweza akawa amelala akaamka akayazungumza. Haleluya kanisa. Si maneno ambayo mtu anaweza akakurupuka tu akayazungumza. Haya maneno yana mzizi, yana namna ambayo yalipelekea mtumishi wa Mungu Nabii Samueli, Mungu akayafunua ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa si maneno ambayo ni ya kawaida, ni maneno ambayo huyu mtu amezamishwa katika vilindi vya mbali, amesafirishwa mbali sana katika ulimwengu wa roho, ndipo anakuja kupokea ufunuo mkubwa kama huu ambao siku ya leo tunajifunza. Ni maneno ambayo ukiyatafakari, ni maneno ambayo ukizama nayo ndani unaweza ukauona ukuu wa Mungu mkubwa sana kupitia hayo maneno. Mimi nilikuwa najua kwamba Ebeneza ni jina la Mungu, lakini Ebeneza limebeba sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna majina ambayo ni yanamlenga moja kwa moja Mungu, lakini hii Ebeneza hailengi moja kwa moja, bali inataja sifa za Mungu, na hii inatokana na namna ambavyo huyu mtu alizamishwa ndani sana na akaweza kupewa ufunuo. Haleluya kanisa. Sasa wakati na mtafakari nabii, kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha mpaka kufikia hatua ya mtumishi wa Mungu huyu kupewa ufunuo. Ilikuwa ni safari ndefu sana. Kuna kipindi taifa la Israeli lilipigwa, liliingia katika mikono ya adui. Haleluya. Liliingia katika mikono ya adui kwa sababu ilikuwa ni kawaida ya Mungu pale ambapo watu walipo Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye hichi kipindi Biblia inasema kwenye hichi kipindi Wafilisti ndio waliokuwa wanawashambulia, wanawapiga, wanawateka, wanawapeleka sehemu, wanawatumikisha kwenye nyumba zao, kwenye vitu vyao. Kwa hiyo taifa la Israeli lilikuwa katika wakati mgumu sana. Ilikuwa ni miaka 20 na kuendelea, walipita katika wakati mgumu. Mwambie jirani yangu, miaka wako katika hali ya kukimbizana, wako katika wakati mgumu. Lakini Biblia inasema ikafikia hatua wana wa Israeli wakapiga kambi kwa ajili ya kwenda kupigana vita. Wameingia katika kambi lao ili waweze sasa kujipanga kupigana na Wafilisti. Wakafikia hatua wakajiambia, sasa cha msingi twende tulichukua sanduku la agano. Wakalichukua Shilo, wakaliingiza katika kambi ya Waebrania. Mwambie jirani yako, kambi ya Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sanduku la agano katika Agano la Kale ilikuwa ni kama vile ndio Mungu sasa. Wakilichukua sanduku la agano likawekwa, ni kwamba kwa namna yao wana wa Israeli ilikuwa ndio Mungu sasa ameingia kazini kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lilikuwa hata sanduku la agano likichukuliwa likaenda mbali, hao watu walikuwa wanapigwa, wale ambao wameliiba na kulichukua ile sanduku la agano. Siko huko leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nakuleta baada ya kusema ngoja tulichukua sanduku la agano tuliingize katika kambi, alafu tuende kupigana na adui zetu, maana Mungu atakuwa pamoja nasi. Lakini nataka nikwambie, bado alipigwa kwa sababu bado alikuwa hajatengeneza na Mungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo hata walipolichukua sanduku la agano kuliingiza katika kambi yao, wakidhani ya kwamba watawapiga maadui, bado walipigwa. Na kilichofanyika, Biblia inasema kwamba likachukuliwa sanduku la agano, kwa wakabaki peke yao. Ilikuwa ni mateso, ilikuwa ni kilio ndani ya hiyo miaka. Baadaye Biblia inaniambia kwamba Samueli akawaita wana wa Israeli, akawaambia katika haya ambayo yanaendelea, mnahitaji kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Mwambie jirani yako, utamwelewa tu, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo walipomlilia Samueli, wakamwambia muombe Mungu aweze kutuhurumia kwa haya tunayopitia ni magumu, tumechoka. Samueli akamwambia, kabla mimi sijamwendea Mungu, lazima ninyi mtengeneze na Mungu. Haleluya. Samueli akamwambia, kama mko tayari, iondoeni miungu yote ambayo ipo kati yenu, alafu anzeni upya na Mungu, alafu mtaenda kuona mkono wa Mungu. Na kweli wakamwambia, tuko tayari, tutaiondoa miungu yote ambayo tulikuwa tumeiweka. Wakaondoa mailizi yote, mwambie jirani, mailizi yote wakaiondoa, miungu yote wakaiondoa, ili waweze kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Samueli kuwapa huu ushauri, wakawa tayari. Biblia inasema ndipo Samueli akapanda mlima, akachukua mwana-kondoo mchanga asiye na mawaa, alafu akamchinja, akamweka madhabahuni, ikawa ni sadaka ya kuteketezwa. Kwa Agano la Kale ilikuwa ni sadaka ya upatanisho. Haleluya.
Amen.
Ili Mungu aweze kuwa kupatana sasa na watu wake, aweze kurudi tena na kuwasaidia watu wake, ili mkono wake usiweze kupungua tena kwenye maisha yao. Kwa hiyo Samueli alipoitoa ile sadaka kuteketezwa, wakati Samueli anaitoa ile sadaka, Biblia inasema ya kwamba kwenye kambi ya Wafilisti kulikuwa na ngurumo. Mwambie jirani yako ngurumo. Kulikuwa na matetemeko, kulikuwa na mambo, kulikuwa na mfadhaiko mkubwa sana wakati yeye Samueli anaitoa sadaka kuteketezwa. Nini ambacho nataka ujue hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa vita ambao Mungu yupo katikati ya vita yoyote, ikiwa Mungu yupo katikati yako, ni rahisi sana Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kupigana vita ikiwa Mungu hayupo katikati yao. Wakati wana wa Israeli Mungu yupo mbali nao, vita waliokuwa wanajipanga kupigana ilikuwa ngumu sana. Lakini wakati ambapo Mungu amerudi kwao, wamejitahidi kusababisha Mungu aweze kwenda pamoja nao. Ile kitendo cha kutoa tu sadaka, tayari kwenye kambi ya maadui kulikuwa na tetemeko kubwa sana. Kwa hiyo hata walipoingia kwenda kupigana vita baada ya kuitoa sadaka, Biblia inasema walipiga maelfu kwa maelfu upande wa adui zao. Haleluya.
Amen.
Wakapiga kwa namna ambayo ilikuwa si ya kawaida. Ni raha sana katika vita yoyote Mungu kuwa pamoja na wewe, kwa sababu hutapigana kwa nguvu zako, hutapigana kwa kujipanga wewe mwenyewe, bali Mungu mwenyewe akiingilia kati, ana silaha zake za kusababisha uweze kuvuka salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Israeli walipiga, na kuanzia pale Biblia inasema hakukuwepo tena na Wafilisti kuweza kuwasumbua katika kipindi cha Samueli. Kwa wakati huo walinyamaza kimya, maana kile kipigo kilikuwa si cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo katikati yao. Nataka kuzungumza nini siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Samueli yuko pale juu, alilichukua jiwe akaliweka kati ya Mispa na Sheni, akasiita Ebeneza, ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Neno Ebeneza ni neno la Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likiwa na maana ya jiwe la msaada. Haleluya.
Amen.
Na ukisoma vizuri kwenye Petro utakuta kuna mahali Yesu anaitwa kama jiwe kuu la pembeni. Tumewahi kusoma Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanamaanisha kwamba aliyetusaidia katika vita yetu hii ni Bwana, si nguvu zetu wala akili yetu. Nataka nikupeleke katika mwaka mzima tangu tumeuanza. Haleluya kanisa.
Amen.
Inaweza sio vita kama ya Waebrania na Wafilisti waliokuwa wanapitia, ikawa ni vita katika maisha yako, ikawa ni safari ambayo imekuwa ndefu yenye milima na mabonde ambayo umeyapitia katika huu mwaka. Ninajua kuna vita nyingi ambazo umepigana nazo, zinaweza zikawa ni vita za kiroho au za kimwili, zikawa za maisha, vikawa kuna vitu vingi kwenye ndoa, kwenye kazi, kuna dhuluma, kuna mambo mengi yamekutokea mabaya, lakini siku ya leo una neno Ebeneza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika hizo vita zote Mungu alikusaidia. Nazungumza haya kwa sababu kuna watu ambao wamepita kwenye vita kama ya kwako, wameangamia katika hiyo vita. Mpaka huyu mtumishi anapewa ufunuo wa neno Ebeneza, aliweza kuangalia safari ndefu ya yale ambayo Mungu ameweza kuwavusha na kuwasaidia. Haleluya kanisa.
Amen.
Aliweza kuangalia namna ambavyo Mungu amewapigania. Hata wewe katika safari yako ya tangu Januari mpaka leo ni mwezi wa 12, unaweza ukaiangalia safari yako ilipoenda. Inawezekana safari yako imekuwa na magumu, inawezekana imekuwa na milima, imekuwa na mabonde, imekuwa na vitu vingi. Kama maisha yetu ya kawaida tumepitia katika vitu vingi, na vingine vilikuvunja moyo, vikakukatisha tamaa, mpaka ukatamani hata ufe, mpaka ukatamani hata usiendelee na chochote. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, haleluya, aliyekupa neema ya kufika mpaka tarehe ya leo ni Jehova.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ingekuwa ni akili zangu mimi mwenyewe ninavyowaza, hapana, isingeweza. Hata wewe ukitafakari kwamba ukiangalia akili yako na namna Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hatuwezi kuishia kusema Mungu ametusaidia. Maanake kipo kitu cha kufanya kuonyesha kwamba hakika Mungu umetusaidia. Nimekwambia wakati Yusufu anaenda utumwani ilikuwa ni jambo baya na ilikuwa ni maumivu. Yusufu amekaa kule kwa Potifa, Potifa amestawi, amefanikiwa. Inawezekana Yusufu alihisi kana kwamba pale ndo amefika, lakini bado Mungu anaiona safari ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo na wewe, kuna vipindi ambavyo umevipitia vizuri, lakini Mungu anaona bado kuna safari, na kuna vipindi vibaya ambavyo umevipitia, bado Mungu anaona bado kuna safari. Maanake kuna mahali ambapo anataka kupeleke. Haleluya.
Amen.
Safari ya Yusufu ilipokuja kukamilika pale ambapo ameingia ikulu, lakini katika huku kote haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajaribu kuzungumza haya maneno uweze kuangalia mwaka wako na uangalie namna Mungu alivyokusaidia kwa namna ambayo si ya kawaida. Ni yeye aliyetusaidia. Kwa hiyo Yusufu mpaka anakuja kuingia pale ikulu haikuwa safari ndogo, haikuwa jambo la siku moja. Inawezekana katika namna Yusufu alikuwa anaangalia duniani, anajiambia kwa nini napitia haya? Hivi kuna nini ambacho napitia? Kwa nini napitia katika haya mambo magumu? Lakini Mungu anaiangalia kesho ya Yakobo na watoto wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Vivyo hivyo na wewe katika mambo mabaya uliyoyapitia, katika mambo mazuri uliyoyapitia, yote haya yana kusudi mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hakuna ambacho umekipitia kwa bahati mbaya, kiwe ni kizuri au kibaya. Inawezekana umekiona ni kibaya, lakini katika kile kibaya kulikuwa kuna shule. Mwambie jirani yako shule. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo mabaya tupate ili aweze kututengeneza na kutufanya kuwa vyombo vizuri kwake.
Amen.
Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu tupitie katika mambo ya misukosuko na majaribu ya kuumiza ili kuweza kutengeneza imani zetu. Kwa hiyo inawezekana katika mwaka huu umepitia kwenye vipindi tofauti tofauti vya raha na vya karaha. Mwambie jirani yako vya raha na vya karaha. Haleluya.
Amen.
Inawezekana umepitia kwenye vipindi vya jangwa na vya maji, lakini katika yote Mungu amekusaidia, kwa sababu hata wakati ambao umepitia kwenye mambo mazuri, bado Mungu aliendelea kukushikilia, kwa sababu kuna watu wakipita kwenye mambo mazuri wanapotelea katika hayo mazuri, hawamkumbuki tena Mungu.
Amen. Amen.
Na kuna watu wakipita katika mambo mabaya wanapotea kabisa katika yale mambo mabaya. Ikiwa Mungu anaweza kukusaidia ukaweza kustahimili katika mambo mabaya na ukavuka salama, ukaingia katika mambo mazuri na ukavuka salama, ni jambo la kushukuru.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Inawezekana ulipita kwenye magonjwa. Kuna watu walipita kwenye magonjwa na wakapotelea katika hayo magonjwa, wakawa hawamtaki Mungu tena, hawataki kuendelea na chochote, wakakata tamaa na wengine wakapotea. Lakini kama ulipita kwenye hali ya magonjwa na bado ukaendelea kumshika Mungu, amekusaidia.
Amen.
Haleluya! Kwa maana si jambo la kawaida, hili ni jambo la kiroho.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unaweza ukasema labda watakuwa mshukuru Mungu. Wanatakiwa mshukuru Mungu kwa sababu amewapa gari, amewapa nyumba, amewapa watoto, amewapa vitu fulani. Hata ukajiambia mimi nimshukuru Mungu kwa lipi? Kwa sababu kama nimepita kwenye kipindi cha magonjwa, lakini mpaka sasa hivi ninaiona hiyo hali bado ipo. Nitamshukuru Mungu kwa lipi? Kwa sababu kuna maombi yangu niliandika kwa ajili ya huu mwaka, nimejibiwa mawili na mengine mengi sijaona jibu. Tamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema.
Amen.
Hakuna aliye mwema kama Mungu.
Amen.
Kwenye maisha yako, hata uwe na rafiki yako, uwe na ndugu zako, uwe na wazazi wako, hakuna aliye mwema kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wema wake hauelezeki na hauna mipaka. Mungu wema wake anauachilia kwa wema na wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wema wa Mungu hauna sababu. Akinyesha mvua ananyesha kwa wema na wabaya. Anatujalia pumzi hii kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado ni mwema kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu hasa katika mwisho wa mwaka. Ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuwaambia Waisraeli wamshukuru Mungu katika miezi ya mwisho wa mwaka. Ni taratibu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi hata tukiangalia katika ulimwengu wa roho, hata kwa wale ambao wanaabudu vitu vingine huko, katika maisha yao kila mwisho wa mwaka wana namna yao ya kumshukuru Mungu, ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanaenda makaburini, wanaenda kushukuru na wanatoa sadaka zao kwamba asante mizimu, mmesaidia, tumefunga huu mwaka mpaka sasa tumemuona, umetusaidia katika hii na hii. Wanaishukuru mizimu. Je, si zaidi wewe kumshukuru Baba wa mbinguni?
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Shukrani imebeba vitu vikubwa na vizuri kwenye maisha ya wanadamu. Mtu yoyote ukimtendea jambo liwe dogo au kubwa, alafu akakwambia neno asante, lina nguvu sana. Tunaanza sasa, tunaendelea. Amina.
Amen.
Mtu yoyote akikupa hata kitu kidogo, kitendo cha kukupatia, alafu ukamwambia asante, inampa moyo wa kuendelea kukupa, inampa moyo wa kuendelea kukusaidia hata kama alikuwa anataka kukusaidia, pasipo kuangalia ni kikubwa au kidogo, lakini neno asante lina nguvu sana. Hata imetokea mtu umempa kitu alafu ukaona amekaa kimya, unaweza ukarudia tena kupatia. Kuna mawili, unaweza ukajiuliza, ameiona ni ndogo, ameiona ni ndogo, ameidharau, ameonaje? Atakupatia maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameonaje? Kwa sababu nimempa alafu hajaongea kitu chochote. Lakini kama sisi wanadamu wenyewe tukipeana vitu tunaweza tukashukuru tena kwa unyenyekevu, si zaidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Si zaidi Mungu, ni zaidi Mungu. Tunamshukuru kwa mambo mengi sana ambayo anafanya kwetu. Shukrani imebeba vitu vizito na vizuri kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako shukrani.
Shukrani.
Mwambie tena shukrani.
Shukrani.
Mtu yoyote ambaye anajifunza kushukuru ana moyo mzuri sana. Mtu yoyote ambaye anapenda kushukuru anaruhusu vitu vizuri sana viendelee kupita kwenye maisha yake. Ni rahisi sana kuongezewa kwa sababu ya moyo wa shukrani. Mungu hawezi kutuongeza kama hatuna moyo wa shukrani. Katika shukrani imebeba mambo mawili. Haleluya kanisa.
Amen.
Shukrani imebeba mambo mawili. Shukrani imebeba neno asante. Lakini shukrani ya leo Nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani ambayo imeambatana na sadaka ni hatua nyingine katika ulimwengu huu. Si watu wote wanaweza kumshukuru Mungu wakiwa wameshika na sadaka zao. Ni rahisi sana kusimama hapa mbele tukayashuhudia matendo makuu ya Mungu na tukasahau kumpa Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kushukuru na kushuhudia, ni kitu rahisi, lakini kuchukua sadaka ukasema hii sadaka ni kwa ajili ya shukrani ni kitu kigumu, na utaniambia kwa nini ni kigumu. Haleluya, haleluya. Hata mimi imewahi kunitokea nikajiambia kwa hichi Mungu alichofanya nitaiandaa sadaka yangu ya shukrani, nikajikuta kuna ugumu sio kawaida, lakini kushukuru, kupiga magoti, nimeshukuru, nimeomba, nimeshukuru, nimeiona nguvu ni sio ya kawaida, lakini kutoa sadaka ikawa ngumu. Kwa nini sadaka? Kwa sababu si kitu cha kawaida, kina kitu cha kiungu ndani yake. Kutoa sadaka tena ya kushukuru imebeba siri kubwa sana, sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu huu ni rahisi sana kukwambia usitoe sadaka. Watu wanaweza kama wanakuambia usitolee Mungu sadaka. Kwanza hizo sadaka ni kwa ajili ya wachungaji. Lakini nataka nikwambie, yeyote anayekwambia sadaka ni kwa ajili ya wachungaji, kuna Mungu ambaye anamtolea sadaka. Anaweza asikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza asikwambie wapi huwa anatoaga sadaka zake, kwa sababu ipo kanuni katika ulimwengu huu ya kutufanikisha sisi. Kanuni mojawapo ni ya utoaji, ya kutufanikisha. Kwa nini sadaka? Kwa sababu unapomshukuru Mungu ukaambatanisha na sadaka yako, kitu ambacho Roho Mtakatifu amenifunulia nikusaidie na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameniambia unaposhukuru na kutoa sadaka ni kama vile umeweka alama ya kujiambia hivi, Mungu amenishindia, shetani na mwaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni level ya hali ya ndani kabisa. Hauwezi kumshukuru Mungu kwa sadaka kama hujatafakari kutokea ndani, kwa sababu sadaka ni alama katika ulimwengu wa roho. Unapomtolea Mungu, unapomshukuru Mungu na ukaambatanisha na sadaka, maana yake umejiambia aliyenisaidia ni Mungu, na hii shida shetani amedhoofika. Kwa hiyo unapoweka sadaka ni kama vile umeweka alama ya kumnyamazisha adui, kwamba kama ilikuwa ni ugonjwa alafu Mungu ameniponya, maanake nimemwaibisha shetani na kazi zake zote, na nimeweka alama ya ushindi katika ulimwengu wa roho kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sadaka ni alama. Sadaka na maneno vinaenda pamoja. Ndio maana Suleiman aliota ndoto, akaenda madhabahuni pa Bwana akatoa sadaka zake, alafu akanyamaza. Bwana akamwambia Suleiman, bado kuna kitu hujamalizia, omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sisi siku ya leo tunazungumzia sadaka ya shukrani. Unapomtolea Mungu, kuna kipindi nikupe ushuhuda utanielewa. Amina.
Amen.
Kuna siku, kuna kipindi ambacho nilikuwa na dada yangu anapita kwenye shida fulani, alafu nikawa naonyeshwa kama vile ile shida inataka kujirudia tena, lakini nikiangalia tunaomba sana, ninamwombea, ninafunga, tunamwombea vizuri. Kwa nini Mungu ananifunulia kwamba hii shida itarudia tena? Kitu ambacho Weka kwenye bahasha, peleka madhabahuni. Haleluya kanisa.
Amen.
Nilipochukua ile sadaka nikaiweka kwenye bahasha nikamtolea Mungu, nilisikia amani na ile hali ambayo nilikuwa naiona ikakata kabisa. Nilijifunza kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho kwamba kuna vitu vingine vinaweza vikashikiliwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya sadaka. Kuna mambo mengine ni ya kanuni. Haleluya. Maanake maombi yana sehemu yake na sadaka ina sehemu yake.
Amen.
Sijui tunaelewana vizuri kanisa? Haleluya.
Amen.
Ni alama, na kitu ambacho nilikipata ni kwamba hii alama ni ya ushindi, kwamba umemwambia shetani hauniwezi tena, hautainuka tena kwenye maisha yangu. Nilipofanya hivyo nilisikia amani sio ya kawaida. Kwa hiyo nimejifunza mpaka siku ya leo kwamba kuna watu wengine wanaweza wakafungwa kwa sababu ya kuna aina ya sadaka ambayo wanatakiwa kuitoa. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa anafanyiwa deliverance, alikuwa anaombewa. Sasa wakati anaombewa mapepo yakalipuka. Kumbe yule mtu alikuwa ametoa sadaka madhabahuni. Alikuwa hajawahi kutoa sadaka madhabahuni. Alifungwa asitoe sadaka. Na wakati anaombewa pepo likalipuka. Likasema tunasikia hasira kwa sababu huyu mtu alitoa sadaka. Kuna watu wengine unaweza kuwa umefungwa. Kuna aina ya sadaka ambayo umewahi kutolewa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sadaka ambayo umewahi kutolewa na hiyo sadaka ikafunga maisha yako. Kwa unahitaji na wewe umtolee Mungu sadaka ili Mungu aweze kuingilia kati na kufungua. Utaniambia iko sadaka moja tu ya damu ya Yesu. Najua wengi tunajuaga hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ndio damu ya Yesu ni sadaka tosha kwenye maisha yetu, lakini kuna vitu ambavyo ni kanuni ya kidini inayohusu utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kanuni ambayo Mungu ameshaiweka, ina hesabu zake ili aweze kukubariki na kukuinua, ili Mungu aweze kukutoa kwenye hicho kifungo au kwenye shida ambayo uko nayo imekung'ang'ania labda kwa muda mrefu. Inawezekana labda kuna sadaka ambayo ilitolewa pasipo wewe kujua na ikakufunga. Mungu anautazama moyo wako na moyo wangu wa mimi kutoa ili aweze kunifungua, si tu kwa kutumia damu ya Yesu, mimi kutoa katika mali zangu nikampa Bwana. Kanisa, haleluya.
Amen.
Si tu katika damu ya Yesu, bali kwa mimi kuangalia katika maisha yangu, mali zangu, ikawa sehemu ya kumtolea Bwana. Mungu ni rahisi sana kufungua maisha yetu. Kwa kuna vifungo vingine vinaweza vikawekwa kwenye maisha yetu kwa sababu vinahitaji utoaji. Mwambie jirani yako utoaji.
Utoaji.
Vinahitaji utoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utoaji katika siku ya leo, kitu cha kwanza ambacho nataka ukijue ni alama ya ushindi. Hauwezi ukamtolea Mungu kama ndani yako haujasukumwa, kama ndani yako hakuna msukumo wowote wa wewe kumtolea Mungu, ni ngumu. Na hichi ninachokizungumza simaanishi thamani ya pesa kama milioni 5, 500,000, gari, sijui nini, vitu vya thamani. Hapana. Na nazungumza habari ya moyo wako, thamani ambayo umempa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, kitu kimoja ambacho Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wamtafute mwanakondoo mchanga, alafu wamchinje, na sehemu ya damu nyingine wataipaka katika miimo ya milango. Tumesoma hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mharibifu atakapopita, atakapoiona damu, yule Sio Musa. Walitoa katika sehemu ya mali zao na wakatii kile ambacho Musa amewaambia, wakachinja wakapaka katika milango yao. Mungu hakupita katika nyumba za Waebrania eti kwa sababu wanaitwa Waebrania. Alipita katika nyumba za Waebrania kwa sababu ilikuwepo alama. Ongea na kanisa. Ilikuwepo alama, ilikuwepo damu, na alipokuwa akiona damu anaruka. Kwa hiyo si kwa sababu ni Mwebrania ndio maana amerukwa, bali alama. Kwa sadaka ni alama katika ulimwengu wa roho. Sadaka inazungumza katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema pale moyo wangu ulipo ndipo hazina zangu zilipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu amewahi kuambia wana wa Israeli, akawaambia si kila mahali pa kutoa sadaka zenu, si kila mahali, bali mahali ambapo Bwana amepachagua. Sadaka ni kitu kitakatifu. Haleluya kanisa. Sadaka ni kitu kitakatifu. Sadaka si kila mtu anaweza akala sadaka. Ongea na kanisa. Haleluya. Ni kitu kitakatifu. Tangu mwanzo ukisoma Biblia, kuna namna ambayo hata Mungu alikuwa anampa maelekezo Musa juu ya Haruni na watoto wake, na alikuwa anawaambia ni aina gani ya sadaka wao wale. Si kila sadaka zote walikuwa wanakula au wanazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hao walikuwa ni watu wa madhabahuni, walikula madhabahuni, na Mungu alikuwa anawekea namna, kwa sababu ni kitu kitakatifu. Maana kikikosewa kinamrudia yule mtu ambao ametumia au amekula. Naelewa vizuri?
Amen.
Nataka uelewe sadaka yako leo unatolea Mungu ni kitu kitakatifu, ni alama katika ulimwengu wa roho. Lakini pia sadaka ya shukrani, nimekuambia sadaka ya shukrani inaonyesha kwamba umemdhoofisha shetani na Mungu ndiye amekutendea. Kwa hiyo inaweka alama. Lakini kitu cha pili ambacho leo nataka ukijue, sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kiwango cha heshima kwa Mungu wako. Inaonyesha kiwango ulicho nacho cha heshima kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi katika Mithali. Fungua na mimi katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10. Mwambie jirani yako shukrani. Mithali kipata utanisaidia.
Nasoma kwa msaada wa Bwana, Mithali 3:9-10.
Ndiyo.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako, mazao yako. Amina. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Mithali 3:9-10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Suleiman anatufundisha kitu kingine. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Unaweza tukamheshimu Mungu kwa maneno. Mungu tunakuheshimu na tunakupenda. Lakini ili Mungu aweze kuiona heshima nyingine ya kipekee ni pamoja Mungu anaposhiriki na wewe katika mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mheshimu Mungu kwa mali zako pia. Tunaweza tukawa tunamheshimu Mungu kwa vitu vingine, lakini ukigusa eneo la mali, Mungu hayupo. Na Mungu hawezi kuilinda mali hiyo kwa sababu hiyo mali hana faida nayo. Haleluya kanisa. Mungu hawezi kuilinda ile mali, hawezi kuendelea kuiongeza.
Anaondoka na mali zake. Maanake hizi mali zina urithi wake tofauti na Mungu. Maanake hakuna anayeweza kuendeleza urithi katika zile mali. Kwa hiyo kama mwenye mali anaijua siri ya yeye kuipata ile mali, basi kama yeye ameondoka na watu wote vinaondoka. Leo hii tunatembea na watu ambao wanakwambia baba yangu alikuwa na magari, baba yangu alikuwa na viwanja, baba yangu alikuwa, baba yangu alikuwa, lakini ukiangalia hawana kitu. Watoto wamebaki wanaombaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujiulize, nani alikuwa mlinzi katika hizi mali? Je, hujawahi kusoma Ayubu? Mungu anatuhakikishia kwamba anaweza kulinda pia na mali zetu. Haleluya kanisa.
Amen.
Tunamwona Ayubu anatuambia shetani anazungumza mwenyewe. Mungu si umemwekea wigo mkubwa Ayubu na mali zake unalinda. Mungu hamlindi Ayubu peke yake, analinda mifugo yake, analinda na kilimo chake, analinda na kila kitu kilichomzunguka. Hadi mbwa wanangu wa Ayubu analindwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Analinda kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtoaji kwa Bwana. Mungu alikuwa anashiriki katika mali zake. Mungu anasema yes, kwa sababu huyu mtu na mimi ninauona mkono wake. Anakula chakula na wajane, anakula chakula na yatima, anashiriki, anapanda madhabahuni, anatoa sadaka zake kwa Bwana. Kwa nini Mungu asilinde mali zake? Kwa sababu Mungu naye anafanya biashara nzuri na watu. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili Mungu aweze kulinda mali yako, lazima umheshimu pia. Kwa mali zako lazima uheshimu. Mazao yako yamheshimu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia katika Agano la Kale utakuta kuna sadaka nyingi sana. Umewahi kusoma vizuri Biblia vizuri? Katika Agano la Kale sadaka zilikuwa ni nyingi sana. Sadaka za malimbuko, sadaka za amani, sadaka zilikuwa ni nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuna jamii ya watu walikuwa wanaishi wanatoa tu sadaka. Maana ukikosa tu kidogo, ukikosea kidogo, hauendi kwa kuhani bure. Lazima uende kwa kuhani na kanjiwa kako kulingana na dhambi uliyoifanya. Kama ni njiwa, beba njiwa. Kama ni mwanakondoo, beba mwanakondoo. Sadaka zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tunamwona Suleiman anatufundisha kitu. Lazima tumheshimu Mungu kwa mali zetu, ili Mungu mkono wake uendelee kuwa juu ya mali zetu, aendelee kuziongeza, aendelee kuzistawisha, lazima na yeye apate. Haleluya kanisa.
Amen.
Wangapi wanaelewa vizuri? Hakutakuwa na namna yoyote, hata tufunge na kuomba ili Mungu alinde mali zetu. Kama yeye hapati chochote, hawezi kulinda. Hao wamechukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kulinda. Lakini kama anaona huyu mtu anaona wahitaji, anatoa sadaka madhabahuni pangu, Mungu anashare na wewe, anailinda. Kwa hiyo heshima, kumheshimu Mungu kwa mali zako ni pamoja na kula pamoja na Mungu. Unafanya biashara nzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapomtolea Mungu hasa kwenye madhabahu yake, ukanunua kitu, sadaka yako ikanunua spika, sadaka yako ikanunua mixer, sadaka yako ikanunua kiti, wewe umewekeza pazuri. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mheshimu Mungu ni eneo ambalo tunamheshimu kwamba Mungu hatukuheshimu tu kwa maneno, tunakuheshimu pamoja na mali zetu. Ukimsikia Ibrahimu alikuwa tajiri mkubwa, angalia kizazi chake kilitembea katika utajiri, kilitembea katika uzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile mali na vitu ambavyo Mungu alikuwa amembarikia Ibrahimu vilitembea, vilisafiri katika kizazi chake. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Haleluya.
Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mtoaji. Mwambie jirani yako, Mungu lazima aipate sadaka yako
Mungu lazima aipate sadaka yako
ili aweze kulinda mali yako.
ili aweze kulinda mali yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati Mungu amewahi kuambia watu, akawaambia hata mkipokea mishahara mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Mmewahi kusoma hilo neno? Nini Mungu anachodai? Anasema hamniruhusu mimi nilinde mali zenu. Mungu sio kusema ana shida. Haleluya kanisa.
Amen.
Sio kusema Mungu ana shida na sadaka zetu. Hapana. Mungu ana shida na sisi. Mungu anataka sisi tustawi. Mungu anataka sisi tubarikiwe. Lakini kwa sababu ameshaiweka kwenye kanuni kwamba lazima tutolee ili aweze kuachilia baraka. Huwezi ukampinga katika hilo. Na ndio maana hata watu wengine wanalitumia vizuri neno. Wala hawatumikii Mungu, hawaingii kanisani, lakini wale wanatoa watoto yatima. Mungu akiangalia katika kanuni yake asema kuna mjane, kuna baraka zinatembea kwa yule mtu, kwa sababu kuna kitu anafanya hali peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pamoja na hayo, inategemea pia na ile sadaka imetoka wapi. Haleluya.
Amen.
Simaanishi kwamba kwa sababu kuna watu wengine katika upande wa pili wameshapewa masharti. Unielewe vizuri.
Amen.
Wamepewa masharti ili ziongezeke, toa kwa yatima, toa kwa wajane, toa sehemu fulani. Kuna wao wanafanya, wanatoa. Lakini pia hii ni kwamba adui amekopi kwa Mungu. Na sisi kufanya hivyo ndivyo tunavyoongezeka na kubarikiwa. Mpaka hapo nani amenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mali zetu lazima zimtumikie Bwana.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba hili jambo si la kawaida, kuna siku Yesu alikutana na mtu akamwambia, Bwana, mimi nakupenda sana, nataka nifuatane na wewe. Yesu akamwambia, unazijua zile amri? Akamwambia, nazijua tangu nikiwa mdogo. Akamwambia kuna jambo moja nyumbani, kuna mali zako zile, toa sehemu, wagawie wenye uhitaji. Biblia inasema yule jamaa moyo wake ulifanyika, ulikuja. Kwa nini? Si kitu cha kawaida, kina ugumu wake, lakini katika ugumu wake kina baraka zake nyingi sana. Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alinde kazi yako, alinde mali yako, lazima aone na yeye kwamba anafaidika vipi. Naongea maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafaidika vipi katika kazi yako? Anafaidika vipi katika mali zako? Una gari nzuri, tukasema hapo kuna mgonjwa tunaenda kumhudumia, unaweza ukatupa gari lako tukaenda kumhudumia mgonjwa. Mungu anafaidika vipi ili aendelee kutumika? Hapo tunanielewa vizuri?
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu mpaka aione thamani ambayo unampatia, heshima ambayo unampa, ndipo anaweza kuendelea kukuongeza na kukubariki. Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Lakini siku ya leo Bwana ametupa nafasi ya pekee.
Amen.
Haleluya. Heshima, mheshimu Mungu. Kwa hiyo hii ni alama nzuri sana, ni lengo ya kuonyesha kwamba unamheshimu Mungu. Hauishii tu katika maneno, lakini Mungu anaona pia katika mali zako. Umebeba mifugo yako, umekuja kumtolea Mungu. Una kuku, una mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikizungumza kuna wengine anawaza tu pesa, bali mali zako, vile ambavyo Bwana amekubariki. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wananielewa mpaka hapa?
Amen.
Haleluya. Lakini pia kitu ambacho nataka ukijue, ukisoma katika Yohana 3:16 inazungumzia habari ya utoaji wa Mungu. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu kwa kumtolea sadaka ya shukrani, Tunaonyesha upendo wa Mungu. Ni upendo. Kwa sababu Mungu aliposema anatupenda, hakuishia tu maneno. Mtu ukimwambia unampenda, hakuishii tu maneno. Si ni kweli? Tunajifunza kila siku. Kuna vitu ambavyo akiviona huyu mtu anasema huyu mtu anafanya nini? Ananipenda. Kwa sababu maneno kila mtu anaweza akazungumza, lakini kutoa si kila mtu. Ni moyo wa utoaji lazima uwepo. Haleluya.
Amen.
Utoaji, moyo wa utoaji. Kwa hiyo sadaka ambayo ni ya shukrani inaonyesha namna unavyompenda Mungu, inaonyesha kiwango ambacho unampenda Mungu. Mungu anautazama moyo, anasema huyu mtu hakika ananipenda. Haishi maneno, bali anatoa na sadaka zake. Mungu anauona upendo wetu katika matendo, si kweli? Haleluya. Kwa sababu imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kuna siku Yakobo amewahi kusema mtu anaweza akaja kwako, anasema nasikia njaa, tumbo linauma, njaa nini, ukamwambia nenda kwa amani ya Bwana. Huyu mtu akirudi kule anaweza akazirai kule ndani, lakini yule mtu ukampatia na kaunga na tumchele na tumafuta, huyu mtu hata ukimwambia nenda kwa amani, anasikia furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake imani imeambatana na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo, kwa sababu mtu ambaye unampenda utamhurumia, utamjali. Kwa hiyo kama na sisi tunampenda Mungu, sisi Mungu hatumhurumii, ila sisi Mungu tunamuonyesha mioyo yetu ya kwamba Mungu tunakujali, tunakuheshimu, tunakupenda, tunakutolea, kwamba tunatambua uwepo wako kwenye maisha yetu, tunatambua thamani yako kwenye maisha yetu, tunakutolea sadaka zetu. Tunatambua uwepo wako kwenye kazi za mikono yetu, tunakutolea sadaka zetu. Umelinda kazi za mikono yetu, umelinda watoto wetu, umelinda ndugu zetu. Tunatambua kwamba ni wewe uliyetusaidia, tunakupenda, tunakutolea. Mungu alipotupenda hakuishia tu, anasema akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Akamtoa, alikitoa kitu chake cha thamani. Kwa nini? Kwa sababu aliona sisi ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi vivyo hivyo katika kumtolea Mungu, tunamtolea Mungu kulingana na thamani ambayo tunaielewa kwake kwenye maisha yetu. Hii utanielewa vizuri. Haleluya. Thamani, mwambie jirani yako thamani. Thamani. Kuna mtu anaweza akawa na vitu vingi, lakini kama aelewi thamani ya yule anayempa, anampa kidogo tu, anampa tu kidogo, hata anampa chochote, kwa sababu haelewi thamani ya yule mtu anayempatia. Lakini akielewa thamani ya yule mtu ambaye anampatia, anaweza hata akabadilisha mtazamo wa kumtolea au kumpatia. Nitakupa mfano, najua hapo uko unajiuliza sana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu unaweza ukataka kumpatia shilingi, unaweza ukataka kumpatia shilingi labda 1000 au tuseme amekuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwangalia kuna aina ya thamani ambayo unaiona, najua utanielewa tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina ya thamani ambayo unaiona na unajiambia huyu mtu asiwezi kumpa shilingi 1000, huyu mtu anastahili kupewa 10,000. Nimewahi kutokea kama naongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hata ukimwangalia unaweza tu kujikuta unampa chochote. Kuna mtu huwezi kumpa chochote cha imani, huwezi. Na ndio maana baba yetu wakati anatuandaa alituandaa mapema kwamba enendeni kwa nini? Jiandae na mjitafakari kutoka mioyoni mwenu nyumbani kwenu. Thamani, maanake kitendo kile cha baba kutuandaa, alikuwa anataka tuangalie ukubwa na upana Yaani wewe mwenyewe unajiambia hivi, Mungu kweli kwa mwaka mzima? Wangapi wamejiuliza maswali kama hayo? Kwamba kweli kwa mwaka mzima kweli kabisa kuna namna ulijipigia mahesabu. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hii si siri ya moyo wako. Naelewa vizuri. Hii ni siri ya moyo wako. Kwa sababu Mungu ndiye anayejua vile alivyokubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila thamani ya kila ambacho unakitoa inategemea na wewe ulivyoelewa thamani ya yule mtu. Thamani ambayo tunamtolea Mungu au tunampelekea mali zetu au vitu vyetu inatutegemea na namna tulivyomuelewa Mungu. Hapo umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na namna ulivyomuelewa. Kuna level ya utoaji ambao mtu anaweza akawa ameelewa zaidi kuhusu Mungu. Na kuna viwango ambavyo anaweza akajiambia sitakaa nitoe sadaka kiasi fulani kanisani. Kuna watu wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na anajiambia hivi, kama sina hichi kiwango bora nisitolee Mungu. Kuna watu wako hivyo. Mnanielewa? Kulingana na thamani ambayo ameiona kwa Mungu wake. Na Mungu anamsaidia kwenye kile kiwango anatoa. Haleluya kanisa. Vitu vya thamani. Mwambie jirani yako thamani.
Thamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukimwangalia unajiambia kwa thamani ya huyu mtu siwezi kumpatia hichi kitu. Kwa hiyo inategemea na namna ambavyo umempa thamani. Okay. Naona mwenyewe bado unielewe. Siku moja Yesu alikuwa hekaluni. Mimi natafuta unielewe. Sawa eh? Sitaki uondoke moyoni mwako uelewe. Siku moja Yesu aliingia hekaluni. Alafu akaona watu wanatoa sadaka. Amina.
Amen.
Watu walipotoa sadaka, Yesu alikuwa anachungulia mioyo yao na mifukoni kwao. Watu wametoa sadaka mamilioni, malaki, nini, lakini baadaye akatokea mama mmoja akatoa pesa ndogo sana. Alafu Yesu anasema hivi, huyu mwanamke ametoa kitu kikubwa sana kuliko wote. Je, Yesu alikuwa anaangalia kitu gani? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema kitu ambacho anakiongeza Yesu, anasema huyu mama ametoa, ni kama vile ametoa kila kitu alichokuwa nacho. Yaani sawa na mtu alikuwa na shilingi 5,000. Nikupe mfano mdogo tu. Ni sawa na mtu alikuwa na 5,000. Alafu anyanyuke kwa ni na hiyo tu aliyobakisha. Alafu atoe 4,000. Abaki na 1,000. Labda ni nauli la kusema. Tunajifunza, nipungie mkono. Unanielewa?
Amen.
Abaki labda na 1,000. Ndicho kilichofanyika. Alafu huyu mtu ana 500,000. Sema 500,000. Ni mfano sasa wa vitu vya ulimwengu. Huyu mtu ana 500,000. Akitoa 50,000 kwenye 500,000, Mungu haichukui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haimshtui kama huyu ambaye ni kama vile ametoa kila kitu. Yaani akitoka hapa anaweza kujiuliza naenda kufanya nini sasa? Mnanielewa vizuri? Ni mfano kama huo ili uweze kuelewa. Sio ukasema prophet anaangalia habari ya thamani ya hela. Moyo na thamani ambayo Mungu umempa katika maisha yako ndivyo utakavyomtolea. Lakini si hivyo tu, kulingana na kile ambacho Mungu amekubarikia ndivyo utakavyomtolea. Mwambie jirani yako shukrani.
Shukrani.
Unaonyesha heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanabarikiwa?
Amen.
Lakini pia kitu cha mwisho, sadaka ya shukrani inafungua malango ya baraka.
Amen.
Kuna malango mengine yanaweza akafungwa kwenye maisha yetu kama si watu wa shukrani. Ili Mungu aendelee Aliwaongeza, si ni kweli? Yule ambaye alikuja hana kitu, Biblia inasema hata kile alichokuwa nacho alifanya nini? Alinyang'anywa akapewa yule ambaye amezalisha. Haleluya.
Amen.
Ninaona nyuso za furaha.
Amen.
Ninaona nyuso za shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani inafungua malango. Mungu ukimshukuru kwa madogo ni kawaida kukuongeza. Maanake anapokuongeza ameongeza utawala wako, ameongeza heshima yako, ameongeza hatua zako. Kama ulikuwa unapata 200 ukapata 400, maanake kuna heshima ameiongeza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malango yanafunguka pia kupitia sadaka. Kuna mahali katika Biblia anasema mkanijaribu kwenye Hagai, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, muone kama sitawajaza, muone kama sitawainua. Kwa hiyo Mungu anafurahia shukrani, anaongeza mipaka yetu tunapomshukuru, anatuongeza katika maisha yetu. Hatua moja inaongeza hatua nyingine, hatua ambayo ulikuwa nayo na kupeleka hatua nyingine kidogo kidogo, kadiri unapokuwa mtu wa shukrani. Angalia, kwa mtu yeyote ambaye anapenda kutoa shuhuda, kumshukuru Mungu na kutoa shuhuda, yaani huyu mtu akabarikiwa na shuhuda, kwa sababu anamshukuru Mungu na kumshuhudia kwa kila kitu ambacho anafanya kwenye maisha yake. Huyu shuhuda kwake itakuwa ni lugha yake, kwa sababu anarudisha shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kuna siku moja Yesu alikuwa anapita katika Yerusalemu, akapita katika kijiji kimoja, akawakuta wakoma 10. Biblia inasema wale wakoma 10 Yesu akamlilia uturehemu. Biblia inasema Yesu akawatakasa wote wakapona. Alafu akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wale watu walipoondoka, Biblia inasema ni mmoja tu aliyerudi. Aliporudi akaenda akaanguka miguuni pa Yesu. Yesu akamwambia, walikuwa wanaumwa watu 10, wale kenda wako wapi? Wale 9 wameenda wapi? Alafu akamwambia yule mtu ambaye alikuja kutoa shukrani, akamwambia imani yako imekuokoa. Huyu mtu hakuishia tu katika kuponywa, aliongezewa na kupokea wokovu. Sasa hapo unanielewa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Muujiza mmoja unazalisha muujiza mwingine endapo utamshukuru Mungu.
Amen.
Bwana, sisi katika ibada leo tunapokwenda kwa Mungu kumshukuru kwa yale ambayo amefanya kwenye maisha yetu na yale ambayo tumepita, yawe mazuri au mabaya, kwa kumshukuru Mungu tunafungua mlango mpana katika mwaka wetu tunaoenda kuendea.
Amen.
Mungu anatuona ni watu wa shukrani, anatuongeza katika safari yetu ambayo tunaenda kuanza nayo katika 2026. Maanake tunakuwa tumeonyesha heshima kubwa sana kwamba aliyetusaidia ni Mungu na ambaye atatusaidia kuendelea mbele ni Mungu.
Amen.
Amewahi kusema Paulo katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:18 akasema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yake Kristo. Kwa kila jambo. Shukrani imebeba vitu vingi na vizito, hasa shukrani iliyoambatana na sadaka. Haleluya. Siku ya leo tutakuwa na maneno ya kumshukuru Mungu, lakini pia tumejiandaa na sadaka zetu za kumshukuru Mungu. Mimi leo ninatamani uyatafakari yale Mungu ambayo amefanya kwenye maisha yako, alafu mrudishie utukufu kwa kumshukuru. Na tutakapomaliza katika Katika shukrani zetu za kumtolea Mungu. Wangapi wako tayari kwa hiyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu katika siku ya leo, namna alivyotupigania kama kanisa la Bwana, namna alivyotutetea kama watoto wa Mungu, namna alivyotuvusha mpaka kufikia siku ya leo, alafu ndipo tutamtolea Mungu sadaka zetu. Chukua hatua ya kusimama.